Unaingia kwenye dimension nyingine. Bwana anaondoa vifungo juu yako. Bwana anaondoa laana juu yako. Ay, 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 ay. Hey. Bwana alipokanyaga ardhi ya Wagerasi, alipokanyaga tu, mapepo yenyewe akamkimbilia Yesu. Tuna nini nawe? Tunaomba usituue, turuhusu ule kwa nguruwe. Yesu akikanyaga tu kwenye maisha yako, vifungo vinainua mikono. Sio maombi, sio maombi. Yesu akikanyaga tu ndani ya mwili wako, akaweka makao, mapepo, vifungo vyenyewe, Bwana mkubwa, usituue, tunaondoka taratibu, turuhusu. Unaambia rudini kwenye ukoo mlipotokea yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunguliwa ni kutambua. Kwa hiyo yako, kufunguliwa ni kutambua. Unahitaji kutambua vitu usivyovitambua upate kuvitambua ili ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 24 hadi 26.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitarudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko nini?
Ya kwanza.
Maana yake ni bora asingesaidika, ni bora angebaki vile yule pepo mmoja. Lakini kwa kuwa pepo mmoja ametoka na hakuelewa nini kinaweza kumfanya awe huru, pepo zikarudi zingine saba. Wanaangalia ndani ya nyumba, nyumba imefagiliwa, imepambwa, lakini haina kiti cha kukaa, haina beseni, haina karai, haina jiko, haina chochote. Wanaambia sasa, mule ndani ya nyumba hakuna nini kitu, twendeni tukakae. Tukafanyaje? Tukakae. Wanapokuja wanakuja wengine saba. Biblia inasema hali ya mtu inakuwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Nini ambacho kinatakiwa kikae ndani ya nyumba? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Yesu anasema mimi nabisha mlango, na mtu atakayesikia sauti yangu akanifungulia mlango, ingia na kufanya nini? Akaa. Sasa anaposema mimi na Baba huingia ndani ya mtu na kufanya nini? Makao. Maana yake uzima na uhai, ukombozi na neno huingia ndani ya mtu. Maana yake neno linapoingia na ukombozi unapoingia, ambaye ndiye Yesu anakuja kuleta makao. Maana yake anapokaa humo ndani ya hiyo nyumba, maana yake kufunguliwa kwako kutakuwa ni vyepesi. Watu wengi hawaelewi, ndio maana unakuta ni watu ambao unaweza kuwasaidia leo, kesho kutwa hali zao zinakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu umefungua mlango wa kuruhusu mengine yaingie. Wewe unakuwa umefagia na kufanyaje? Usafi na kupapamba, lakini hakuna kitu kimeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31 hadi 36. Yesu akawaambia wale Wayahudi, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mkikaa katika nini? Mmekuwa wanafunzi wangu tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka. Ukikaa kwenye neno unakuwa mwanafunzi wa Yesu kweli, nanyi mtaifahamu hiyo kweli, nayo kweli kinachomweka mtu ni hiyo kweli. Lakini kweli hautoweza kukuweka huru kama hujaifahamu. Kwanza unaifahamu hiyo kweli, kweli yenyewe ukishaifahamu yenyewe inakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ambalo haliwezi kufundisha kweli, maana yake alihitaji watu wafunguliwe na kuwekwa nini? Maana yake kanisa litakuwa na watu waliofungwa. Waliofanyaje? Kwa sababu kinachowafungua ni ile kweli, wao wakifahamu ile kweli. Ukifahamu kweli kuhusu utoaji kwa Mungu ndio kufunguliwa. Ukifahamu kweli kuhusu utakatifu ndio uponyaji. Ukifahamu kweli kuhusu Yesu ndio uponyaji. Yaani wewe ukifahamu tu kweli inaanza kuwa uponyaji. Inaanza kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tusipokubali kuifundisha kweli, maana yake tunakataa watu wasifunguliwe. Unakataa watu wasipige hatua. Unakataa watu wasiende wapi? Mbele. Unataka watu wabaki pale pale kwa sababu hawafundishi hiyo kweli.
Na wakiifahamu kweli, hiyo kweli itaweka nini? Mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli. Hello. Mtakuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanafunzi akitaja shule inakuwaje? Sasa Yesu anatuchukulia sisi kama wanafunzi. Je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu au ni mshirikina ndani ya Yesu? Ni mwanafunzi wa Yesu au ni mshirikina ndani ya Yesu? Wanafunzi wanajifunza kwa aliye mwalimu. Wanafunzi wanajifunza kwa anayewafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanafunzi atakuwa wakawa ni matajiri na mwalimu ni kapuku, lakini anamheshimu mwalimu kwa sababu anamfundisha. Hawezi kumdharau mwalimu, na hata baba yake akaja atampa makonzi. Leo hii hata mtoto wa rais akaenda shule, mtoto wa rais mama yake ana cheo kikubwa, baba yake ana cheo kikubwa, lakini mwalimu ni mtu wa kawaida. Lakini hata mzazi ambaye mtoto wake yeye ni rais, ndio mtoto wake anasoma, akiona anamdharau yule mwalimu anampiga. Simdharau mwalimu ingawa yeye ana cheo. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uelewe siri ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Wanafunzi hauji kwa sababu umevaa tu nguo uniform. Wanafunzi unakuja kwa sababu neno unalijua. Neno liko ndani yako. Neno liko kwenye maisha yako, ndio unakuwa mwanafunzi. Na huo kwa sababu umekuwa mwanafunzi unaanza kufahamu nini? Kweli. Sasa kweli ndio inaanza kukuweka wewe huru. Unapoanza kuelewa kweli kuhusu Yesu, kweli kuhusu maisha ya utauwa, kweli kuhusu maisha fulani, kweli kuhusu ibada, ndio wewe unaanza kuwa huru. Unamwona mtu siku hadi siku anakuwa anabadilika, anaanza kufunguliwa kifungo hadi, kwa sababu ameifahamu kweli. Na kweli unapoifahamu maana yake yenyewe inajirudi kuja kukufungua. Sio kama watu wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema hivi, mstari wa 8. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Wakajibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtakuwa huru? Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo anahitaji kuwa na watu ambao ni wanafunzi wake. Ni nini? Ni wanafunzi wake. Wewe unakaga tu unasoma tu, unasoma tu, unaga nini? Mitihani. Sasa kila siku umekaa tu tunafundishana tu. Yesu anaponya, ana mamlaka, akifunga unafungua. Hujawahi kufunga wala kufungua chochote. Zaidi ya unajifunga mwenyewe, unajifungua mwenyewe. Hello? Inabidi mwanafunzi awe na mitihani ya kimadarasa. Aha, Yesu anasema ya kwamba ngoja, nimejifunza leo somo fulani, ngoja leo nikalifanya nini? Kazi. Nimejifunza somo fulani, ngoja nenda fanyia kazi hayo masomo. Tatizo masomo umekaa nayo, hautaki kuyafanyia kazi, ndio maana ufunguki, ndio maana ubadiliki, kwa sababu masomo yamekaa na ufanye nini? Kazi. Fanyia masomo kazi. Wewe ni mwanafunzi ndani ya Kristo, na Kristo anatafuta wanafunzi watakaojifunza neno lake, na watakapojifunza hilo neno, neno litawafungua. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuwa wa hivyo hivyo, miaka nenda miaka rudi, kataa kulifahamu kweli. Kataa kuifahamu kweli. Kweli ndio inakuweka huru. Kweli ndio inakutoa kwenye eneo liopo na kukufungua kwenda eneo lingine. Hello. Hello. Hivi unadhani kama Samson angekataa ukweli kwamba nguvu zimemtoka, ni nini kingetokea? Wangemuua. Si ndio? Lakini alifika mahali alikubali kwamba nguvu zimefanyaje? Zimetoka. Watu wengi huwa hawakubali ukweli. Wanataka kung'ang'ana na uongo, hawakubaliki ukweli. Tamani kuukubali ukweli, maana ukweli ndio utakufanya kufahamu nini ufanye ili utoke mahali ulipo na uende eneo lingine kwa jina la Yesu.
Kama hutaweza kukubali ukweli kwamba mimi nimeshuka kiroho, inabidi nipande kwa viwango vingine, hautajua kwamba wewe umeshuka. Utajiona uko pale pale na kumbe ndio unaenda kuangamia kila siku. Inatakiwa ufike mahali ukubali ya kwamba mimi bado sijatumika, ya kwamba mimi bado sijatembea, ya kwamba mimi bado sijaishi, inabidi niishi vile Bwana anataka. Wakati utaanza kutembea kwenye viwango vipya, Mungu atakupatia nguvu ya wewe kushinda. Watu wengi hawataki ukweli.
Mtu avae nguo yake hapo vizuri apendeze. Yeye mwenyewe akinyang'anywa kioo anaona nimependezaje? Mwambie umechukiza. Kumbe ni ukweli amefanyaje? Lakini itakuwa ni ugomvi. Kubali ukweli kwamba kweli nimechukiza. Nenda kabadilisha.
Wengi hawataki ukweli, wanataka uongo. Ukiwaambia ukweli wao walivyo hawataki. Ukimwambia wewe uko hivi, inabidi ubadilike, hataki, ugomvi. Ukweli ndio unamsaidia mtu kubadilika. Ni bora uwe na watu watatu wanaokuambia ukweli kuliko kuwa na watu 100 wanaokuambia uongo. Kila ukitokea, kumbe wewe unazidi kuungua bila kujua. Ngoja nikwambie, inabidi upate watu wachache watakuambia ukweli ili wewe uweze kubadilika, ili kweli kuweke huru, kweli kubadilishe, kweli kuletee matokeo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachogombanisha watu sio kwa sababu watu ni waongo, watu wanasema kweli. Hello. Ukweli unauma. Ukweli ni msumari. Ukweli ni moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaambia Mafarisayo kwamba ninyi mmefungwa. Ninyi ni watumwa. Na ni kweli ni watumwa, lakini hawataki kujua ni watumwa. Wanasema sisi sio watumwa, sisi ni uzao wa Ibrahim. Nani akasema sisi ni watumwa? Yesu akaambia ninyi mnatenda dhambi, ni watumwa wa dhambi. Lakini hawataki nini? Kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikutana na mwanamke mmoja Msamaria kisimani. Akamwambia nenda ukalete mume wako. Mwanamke akasema kweli mimi sina mume. Yesu akamwambia umesema vyema, kwa sababu hata uliye naye sio kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliye naye sio nini? Baada ya kukubali ukweli wa Yesu Kristo, ndipo mwanamke yule akaenda akabadilishiwa maisha yake. Ndipo alienda akabadilishiwa moyo, akaenda kutangaza kwamba njooni mumuone nabii wa maisha yangu aliyeniambia habari za maisha yangu. Kweli alikwambia inabidi ukubali ukweli. Ukweli ni unabii unaoeleza habari ya maisha yako ili yaweze kutoka na kubadilika mahali ulipo.
Hautaweza kukubali ukweli, hautaweza kukubali kubadilika.
Mtu anayekataa ukweli anataka awe vile vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe jaribu kumwambia tu mtu ukweli, ndio utaona ugomvi wenu umeanzia hapo. Shida sio sababu umemwambia shida, umemwambia, lakini mwambie uongo. Mwambie nini? Mwambie nini?
Na kuna wakati mwingine kuna watu wengine hata ukimdanganya anajua hapa anadanganywa, sio ukweli. Yaani kuna mtu mwingine unaweza ukajifanya kumpamba kwa uongo, kwa ukweli, kama ni ukweli. Yeye mwenyewe anajua si ukweli, huu ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu anatoka hapa, tajiri. Tajiri una hela sana. Au mnafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi walokole ni sawa, kwa sababu tunatabiriana. Lakini kwa mtu wa nje atajua huyu mnafiki analetea kujipamba pamba tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Si kama unaelewa vizuri. Tamani kujua ukweli kwa sababu ukweli ndio unakuweka huru. Paulo na Sila walipofunguliwa, yule askari mkuu akaruka kwa ndani akijua afungwa amekimbia. Akachukua upanga atake kufanyaje? Kujiua.
Paulo akamwambia usijiue, hatujakimbia, tuko hapa. Kwa sababu ni kweli sisi tumefungwa, na kama Bwana ametufungua sio wewe, kwa nini tukimbie? Aliyetufungua anaweza kutufanya tutoke. Hatuna haja kukimbia.
Kuna baadhi ya mambo Mungu akifanya haina haja ya kuogopa mtu. Yeye aliyefungua wewe ni nani uweze kuyafunga? Haina haja kufanyaje? Ikiwa Bwana amefungua haina haja ya kumwogopa mtu. Kama Bwana amefungua wewe ni nani ufunge?
Akaambia tuko hapa, hatujakimbia, tuko. Akaingia akamwambia nielezeni nifanyeje nipate kuokoka.
Paulo akamwambia, amini leo kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe na nyumba yako utaokoka. Alafu yule askari mkuu akawachukua wafungwa, akawaambia twendeni nyumbani kwanza mkanawe miguu mle mshibe. Wakati ukifunguliwa hata maadui watakubeba. Ukifunguliwa hata wabaya watakuwa marafiki. Mungu akikufungua hata wale waliokuwa wanakuwazia mabaya, hao ndio wataanza kukutabiria mema. Watakwambia na uishi sana na uendelee kufanikiwa, yani wewe ni mbarikiwa. Wao wao. Kwa sababu tayari Mungu amekufungua. Askari anachukua wafungwa, anapeleka nyumbani kwake, anawapa maji, kuoga nini, anaambia wekeni chakula wale. Wazee wanajua kule jamaa wamefungwa mpaka kesho, kumbe jamaa wanakula starehe nyumbani kwa askari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wataenda kuloga kwa mganga, na mganga akija kuloga anakwambia vipi rafiki yangu kuja kukutembelea? Ndugu yangu una moto, watu wanakuja kilingeni kuja kukuloga. Yaani chapa hayo maombi mama. Endelea, mimi mwenyewe ni konki wa uchawi, lakini kwako napiga saluti. Wao wanajua kwamba mganga analoga, kumbe mganga anachapa saluti kwako kwa jina la Yesu. Acha maadui zako wasimame upande wako. Acha watesi wako wasimame upande wako. Acha vilivyoibiwa virejee kwa jina la Yesu. Acha vilivyofungwa vifunguliwe kwa damu ya Yesu. Hebu sema fire. Ninatangaza mchana wa leo, iwe ni nyota ilifungwa, nasema ifunguliwe kwa damu ya Yesu. Mikono iliyofungwa, sema funguka. Hey. Kuna wakati watajua wamekuja kukusengenya, kumbe hawajaja kukusengenya, wamekuja kuiba umbea kuletea ukweli wanaokusema. Wewe unadhani pale wanakusengenya, kumbe pale kuna mtu wako Mungu amemweka kama wakili wako. Aha. Wakati Yusufu anatokea, ndugu zake wakaambiana ya kwamba bwana ndoto yule anakuja na tumuue. Kumbe katikati ya kikao chao Mungu alikuwa amemwandaa ndugu mmoja, akasema yule tusimuue, yule tusimuue. Watafanya kikao, lakini kwenye kikao chao Bwana atainua mtu mmoja, atasema tutamuua, atasema tutamuua. Nasema Bwana kuinulie mtu mmoja, ataenda kinyume na mashauri yao, ataenda kinyume na mateso yao, ataenda kinyume na maneno yao, ataenda kiakamo. Nasema Bwana akuinulie mtu mmoja. Hebu sema inua. Ni mtu mmoja tu Mungu atakuinulia mahali ambapo hutotegemea. Mungu akamuinulia Yonathani wakati wa Daudi. Baba yake anapanga mpango kumuua Daudi. Yonathani amekaa kwenye kikao, baba akizani kwamba tuko pamoja. Kumbe Yonathani Mungu amemuinua kwa ajili ya Daudi. Yonathani anatoka kisinzia, Daudi wamepanga kukuua kesho majira fulani, hivyo leo usiku kimbia. Ngoja nikwambie, Bwana atainua mtu kwa ajili yako. Vikao vyao vitakuwa wazi, maneno yao yatakuwa wazi, uganga wao utakuwa wazi, uchawi wao utakuwa wazi, mabaya yao yatakuwa wazi, maana Bwana ataweka wazi. Mungu akuinulie mtu mmoja tu. Wanasema tumfukuze kazi, wanapanga mipango. Yule mtu mmoja tu anakwambia mama, omba sana, kuna watu wamekupangia njama. Nani? Usitake kujua, omba. Unasema kumbe wamenipangia njama, pumbavu. Imeandikwa atakuja kwenye njia moja, atapigwa kwenye njia saba. Watu walioweka kikao kwa ajili yangu na watawanya. Unashangaa wiki moja barua zinatembeza kuacha kazi. Wewe umekaa pale pale na wewe barua inakujia kupanda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha Mungu akuinulie mtu mmoja. Kufungwa na kufunguliwa ni kuelewa. Ni kufanyaje? Ni kuelewa. Tamani kuwa na uelewa juu ya kweli. Kweli ndio itakufanya ufanyeje? Kukuweka huru. Kweli ndio itakufanya kupush kwenda hatua nyingine.